Tumuoneshe Mungu kazi zetu. Mungu aone bidii zetu. Mungu aone juhudi zetu. Mungu aone yale ambayo tunafanya. Yale yanafufua. Nakumbuka nilisoma kwenye Biblia wakati ambapo Tabitha Dorcas alikufa. Sio Dorcas yule, ni Dorcas kwenye Biblia. Sasa yeye alikuwa anatenda mambo mema, anafanya mambo mema, anajitahidi. Alipokufa wakachukua vile vitu alivyokuwa anavifanya. Alikuwa anawapa watu nguo kwa bidii. Wakaja wale wajane wakaleta zile nguo ambazo Dorcas alizitengeneza, wakaweka miguuni pa mitume. Wakaona kazi, wakafufuliwa. Utafufuliwa kwa lipi? Kazi yako, matendo yako, juhudi yako itakutetea wakati wa uhitaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema matendo yetu yatatutangulia. Sio siku ya mwisho tu, hata leo. Kuna wakati ambapo katika maombi yetu lazima tusogeze kazi ambazo tumezifanya mbele za Mungu. Hezekia anaambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako utakufa. Akageukia ukuta. Sababu ya kugeukia ule ukuta ni kwa sababu yeye ndo alikuwa CEO wa ule ukuta. Aliujenga ule ukuta, akageuka akamuonesha Mungu, akamwambia Mungu, angalia hii kazi. Mungu akasema, nitavunjaje agano na huyu ambaye amenifanyia kazi? Mungu hawezi akavunja agano na mtu mwenye bidii. Biblia inasema katika kila kazi kuna faida, bali maneno matupu humpelekea mtu kuwa na hasara. Work hard bring profit, but mere talks leads only to poverty. Kuna walionielewa eh? Ni saa